Pelina, yani ulikuwa unaona kuna nafasi gani ambayo alikuwa anaitoa kwa wanawake katika ile center ya THT ambayo ulikuwa unaona kabisa hii mbona tofauti, kwa nini asifanye kwa Barnaba afanye kwangu? Kuna chochote ambacho kilishawahi kutokea?
Nyingi sana. Mimi ni binti wa kwanza THT kupelekwa Marekani.
We.
Yaani nafikiri mimi ni binti wa kwanza THT kutolewa nje ya center kupelekwa kufanya show ya kimataifa.
Wow.
Mimi wa kwanza kabisa ni mimi THT.
Ulishangaa mwenyewe uko Marekani.
Kwanza hiyo passport hiyo passport nilivyokuwa nailinda ule usiku. My dear Fifi, natamani ungekuwepo.
Hatari.
Nilikuwa nimeishikilia. Alikuja tu akaniambia, you know what? Ni mzuri kwenye kujieleza kwa sababu ilikuwa ni issue kubwa sana.
Eh.
Akaniambia ilikuwa ni Eminem, Malaria No More Worldwide.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Okay.
Kwa hiyo akaniambia hawa watu wamekupenda, you know how to kujieleza na nini.
Mm. Mm.
So ni mtu mzuri, unajua kuongea na watu.
Yeah.
Sasa na huku pia unatakiwa uongee na uperform.
Mm.
Alafu akasema kwa huku kwetu East Africa ni mimi, alafu huko West anatoka Youssou N'Dour.
Mm. Mm. Ah, we, noma.
Kwa hiyo mimi nilipofika pale kwanza nilipomwona Youssou N'Dour tu nikasema hii kazi leo ipo.
Mm. Shughuli si.
Hata the way tunavyoingia, the way tunavyofanya sound check, yani kila kitu unachokifanya unakiona hiki kitu kiko kwenye level nyingine.
Mm.
Yani hapa hatuendi kuimba happy birthday to you hapa.
Yeah. Mm.
Hii kazi. Kwa hiyo yani siku hiyo akaniambia Mwasiti unatakiwa uende huko huko huko, sikulala.
Mm.
Na huwezi kupata usingizi.
Una passport? Sina. Tutafute passport.
Mm.
Kwa hiyo nikapata passport. Ile passport siku naenda kuambiwa kwamba naenda kufanya interview.
Yes.
Sasa interview inafanywaje boss? Utajua huko huko ukifika.
Mm. Wanakuuliza uliza ni nani?
Wakaniuliza maswali na nini na nini. Wenyewe pia wakaona barua yenyewe inajieleza.
Mm.
Basi nikafika, nilivyopata tu visa yangu, yani siku hiyo sikulala jamani.
Noma.
Nikafika nikafanya zangu show na nini, nikarudi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kwanza kusafirishwa na center. Binti wa kwanza kusafirishwa na center kwenda kufanya show nje ya
Mm. Uliingia ulingoni kweli kweli.
Kiukweli kabisa hiyo nafasi angempa mtu yoyote, kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa na hizo mentality, wanaume ndo wanaweza, yani wanaume wao ndo wako, wanaume ndo tuwatangulize, lakini imagine Boss Ruge akaitupa hiyo nafasi kwa Mwasiti. So
kwenda huku.
Na ilikupendeza kwa kweli.
Na imenipendeza.
sana mpaka leo yani.
Yeah.
Yaani aliniambia huku ndipo napokutaka. Mami nilikuwa nikienda njia sio, yani Ruge lazima nirudishe huku.
Ana
Yaani nitalia, bosi mbona wengine wanavaa? Wewe sio huku.
Na unajua kwa mfano kama leo hii ukitaka kuimba, kama sisi zamani tulivyoamua tukasema jamani mtatusamee lakini sisi tutaimba. Basi wewe hata kama Mwasiti. Kwa sababu ana image ambayo ni appropriate.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Ya, mimi kiukweli nilifurahi sana mami kujiona kuna namba 70 katika watu 200 Afrika wanawake, na ukiwasoma wale wanawake ni wanawake wana nguvu Afrika. Nikajiona kuna ile list, kiukweli nililia.
Ya, lazima.
Nililia sana. Alafu ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu nilikuwa naenda kumuona mama yangu.
Mm.
Wow.
Kwa hiyo nilipofika nikakaa naye chini nikawa namwambia sasa, wewe
No, sasa ngoja Mwasiti nisamee kidogo. Ulilia nini? Kwamba ukuamini ulitakiwa kuwepo kule, you are happy au nini?
nimelia ni kwamba kwanza vitu ninavyovifanya huwa sivifanyi kwa sababu ya show off.
Mm. Yeah. Mm.
Sivifanyi kwa sababu watu wengine waone navifanya sijui nini.
Mm.
Huwa navifanya kwa mapenzi yangu.
I like that. I like that.
Unanielewa? Saa nyingine mimi natoa pesa yangu mwenyewe kuvifanya vitu kwa ajili ya jamii.
Mm. At the end of the day, ina pay off.
You see?
Yeah.
So saa nyingine unaona kwamba okay, mimi hivi vitu navifanya kwa sababu ya mapenzi, unajua, like, watu wengine kumbe wanaona na wanaona kwa ukubwa huo, sio kwa ule udogo ambao mimi na yeah, the black butterfly OJ.
Mm-hmm. The black butterfly. I feel you.
Kipepeo mweusi huyo.
Ai!
Hiyo si mtu yote mweusi tunaweza tukaingia kwenye hiyo black butterfly.
Lakini tabia zako tu ziwe ndani ya kipepeo mweusi.
Mm.
Nitakuja kukutajia sifa za kipepeo mweusi.
Naomba tutajie tabia kama mbili ambazo yani nikizikosa mimi nisepe.
Usijiite kabisa black butterfly.
Shughuli sina.
Unarudisha kwenye community.
Hapo tunaendelea. Hey, ya pili.
Wewe ni mfano wa kuigwa.
Vitu vingine vile kuimba.
Inategemea unaigua nini. Tunarudi kwa ajili ya nje ya chaki, so stick around.
Nje ya